Oye! Mbona mmechoka hapa dozi sana? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa surprise kwenye kikao chenu, na nimefurahi sana kwa ziara hii ambayo mwenye mji wake, mwenye mkoa wake, mjumbe wa halmashauri kuu Yusuf Majid anaifanya. Nikasema sio mbaya nikatoa mawili matatu ambayo inaweza kuwa ni maelekezo kutoka kamati kuu. Cha kwanza, kamati kuu inategemea sana, chama hiki kinategemea sana watu wa chini. Yaani niwaambieni ukweli kabisa, sisi wenyewe hatuwezi bila nyinyi. Nyinyi ni watu muhimu sana kwetu. Sana. Mnapaswa mtambue hilo. Na kwa kujua hilo, nawaomba tushirikiane. Tushirikiane sana. 2019 ndio hiyo kesho kutwa inakuja, tuweze kupata ushindi wa serikali za mitaa. Hiyo ndio itadetermine namna gani tunaweza kushinda mwaka 2020. Lakini kazi kubwa mliokuwa nayo ni nyinyi. Lakini vyote hivyo hamwezi kufanikisha kama hakutakuwa na upendo kati yenu wenyewe kwa wenyewe. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na misingi yake, kinaongozwa na upendo na mshikamano. Mimi kila sehemu ninapoenda nasisitiza hili, tuheshimiane. Katiba ya Chama cha Mapinduzi kinatutaka wanachama wote kuheshimiana, na si tu viongozi, wanachama wote kuheshimiana. Kwa sababu heshima ndo kila kitu. Heshima ndio inatuletea upendo. Heshima ndio inatuletea mafanikio. Kwa sababu tukishirikiana kwa pamoja 2020 hakuna ambaye atakayetupige katika Tanzania hii. Na hili ni jukumu lenu. Lakini kingine ambacho labda anaweza kuwa amesahau kuambia au amewaambia, tunapaswa kuwaheshimu sana mabalozi. Kwa sababu bila ya mabalozi Chama cha Mapinduzi hakuna kitu. Mabalozi ndio wanaofahamu wananchi wanaoishi nao katika majumbani kwao. Na mimi nawaambia viongozi, mkipata chochote kitu muwe mnawapa, kwa sababu ikifika kipindi cha uchaguzi tunaona namna gani hao watu wanahangaika. Lakini viongozi wa juu tunahangaika katika mikakati tu, lakini kuna watu ambao wanaenda nyumba hadi nyumba. Na mimi ninazungumza haya sio kama nimetokea tu nikawa hivi. Ni wakati nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu, nilitembea nyumba hadi nyumba Kinondoni kwa ajili ya kutafuta kura za Mtulia. Na najua adha yake, najua shida yake, na nitambua mchango wao. Kwa hiyo tushirikiane, tuwape upendo, tushirikiane nao, tuwathamini, tuamini kazi yao. Hivi ndio namna ambavyo Chama cha Mapinduzi tutaweza kuleta ushindi mwaka 2019 na 2020. Kwa kusema haya machache, sitaki nichukue kikao chake huyu, maana nimevamia, lakini nina mengi sana ya kuzungumza, na nachoweza kusema nawapenda sana, ndio maana hata nimeweza kusema nije kwa surprise, kwa sababu mimi nilikuwa ni jirani yenu, nimeishi Magomeni tu hapo, nimesoma shule ya Karume. Kuna watu labda wengine ambao nimesoma nao au wengine ambao labda watoto wao nimesoma nao. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu na najivunia kuwa sehemu hii kama Mburahati, na vile vile nawaambia tuko pamoja, tutashirikiana kwa pamoja na tukikipa ushindi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, CCM oyee.